Ujue mgogoro wa Taiwan na China kwa undani na chanzo cha mgogoro huo. Je, Taiwan inaweza kujitetea katika vita dhidi ya China? Rais wa Marekani Joe Biden amesema yuko tayari kutumia nguvu kulinda Taiwan, lakini maafisa wa ikulu ya White House wanasisitiza kuwa Marekani haijabadili msimamo wake. Washington imekuwa na sera ya muda mrefu ya utata wa kimkakati kuhusu suala la kuingilia kijeshi katika tukio la shambulio la China dhidi ya Taiwan. Rais Xi Jinping wa China amesema kuungana tena na Taiwan lazima kutekelezwe na hajapinga uwezekano wa matumizi ya nguvu kufanikisha hilo. China inachukulia Taiwan inayojitawala kama jimbo lililojitenga ambalo hatimaye litakuwa sehemu ya nchi hiyo tena. Hata hivyo, Taiwan inajiona kama nchi huru yenye katiba yake na viongozi waliochaguliwa kidemokrasia. Taiwan ni kisiwa kilichopo karibu maili 100 kutoka pwani ya kusini mashariki mwa China. Ipo katika kile kinachojulikana kama mlolongo wa kisiwa cha kwanza, ambayo inajumuisha orodha ya maeneo kadhaa yaliyo na uhusiano wa kirafiki na Marekani na ni muhimu katika sera ya kigeni ya nchi hiyo. Iwapo China itachukua mamlaka ya Taiwan, baadhi ya wataalamu wa nchi za Magharibi wanapendekeza kuwa inaweza kuwa huru zaidi kupanga nguvu katika eneo la magharibi mwa Pacific na inaweza hata kutishia kambi za kijeshi za Marekani zilizo mbali kama Guam na Hawaii. Lakini China inasisitiza nia yake ni ya amani tu. Taiwan iko eneo ambalo nchi nyingi zinazounga Marekani mkono ziko. Visiwa hivi vyote ni muhimu sana kwa sera za nje ya Marekani. Iwapo China itaichukua Taiwan, itakuwa huru kuendeleza utawala wake magharibi mwa bahari ya Pacific, kwa maoni ya wataalamu wengi wa nchi za Magharibi. Baada ya hapo, kambi ya kijeshi ya Marekani huko Guam na visiwa vya Hawaii pia vinaweza kuwa hatarini. Hata hivyo, China inadai kwamba nia yake ni ya amani. Kwa nini Taiwan ilijitenga na Uchina? Kutengana kati ya wawili hawa kulitokea baada ya vita ya pili ya dunia. Wakati huo chama cha kikomunisti cha China huko China bara kilikuwa kinapigana na chama tawala cha Nationalist. Mwaka 1949 chama cha kikomunisti cha China kikiongozwa na Mao Zedong kilishinda na kuuteka mji mkuu wa Beijing. Baada ya hapo watu wa Nationalist walikimbia bara hadi kisiwa cha Taiwan. Tangu wakati huo, Nationalist kimesalia kuwa chama muhimu zaidi nchini China. Kwa sehemu kubwa ya historia ya Taiwan, chama cha Nationalist kimetawala. Hivi sasa ni nchi 13 tu ulimwenguni zinazoitambua Taiwan kama nchi huru. China ina shinikizo nyingi za kidiplomasia kwa nchi nyingine kutoitambua Taiwan. Pia ni jitihada za China kwamba nchi nyingine hazipaswi kufanya jambo ambalo linaweza kuitambua Taiwan. Waziri wa ulinzi wa Taiwan amesema uhusiano wake na China ni mbaya zaidi kwenye kipindi cha miaka 40 iliyopita. Je, Taiwan inaweza kujitetea? China inaweza kuiunganisha tena Taiwan hata kwa kuchukua hatua kando na mbinu za kijeshi. Hili linaweza kufanywa kwa kuimarisha uhusiano wa kiuchumi kati ya nchi hizo mbili. Lakini ikiwa kuna vita kati ya nchi hizo, basi nguvu ya kijeshi ya Taiwan itaonekana kuwa dhaifu mbele ya Uchina. Matumizi ya kila mwaka ya China kwa jeshi lake ni ya juu zaidi ulimwenguni isipokuwa ya Marekani. Nguvu zake za kijeshi ni tofauti kabisa na kubwa. Je, hali inazidi kuwa mbaya? Mnamo 2021 China ilionekana kuishinikiza Taiwan kwa kutuma ndege zake kwenda kwa mifumo ya eneo la ulinzi wa anga. Eneo la ulinzi wa anga la nchi ni eneo ambalo ndege za kigeni hutambuliwa, kufuatiliwa na kuthibitiwa ili kulinda nchi. Taiwan ilitoa data za kutumwa ndege hizo mnamo mwaka 2020. Mnamo Oktoba 2021, ndege 56 za China ziliripotiwa kuingia katika eneo la Taiwan kwa siku moja. Kwa nini Taiwan ni muhimu kwa ulimwengu? Uchumi wa Taiwan una maana kubwa kwa ulimwengu. Asilimia kubwa ya vifaa vinavyotumiwa kwenye vyombo vya kielektroniki duniani kama vile simu, kompyuta, saa na vifaa vya michezo vinatengenezwa Taiwan.
Kwa sasa Taiwan ndio hitaji kubwa zaidi ulimwenguni katika suala la vifaa hivyo. Chukua kwa mfano kampuni inayoitwa One Measure. Kampuni hii pekee inazalisha zaidi ya nusu ya vifaa vya chipsi duniani. Sekta ya vifaa hivi duniani ilikuwa na thamani ya takriban dola bilioni 100 mwaka 2021 na inaongozwa na Taiwan. Ikiwa Taiwan itachukuliwa na Uchina, basi Uchina itakuwa na udhibiti wa sekta muhimu kama hiyo ya ulimwengu. Je, watu wa Taiwan wana wasiwasi? Licha ya kuongezeka kwa mvutano kati ya China na Taiwan, utafiti wa hivi karibuni unaonyesha kuwa haujawa na athari kubwa kwa watu nchini Taiwan. Mnamo Oktoba, wakfu wa maoni ya umma wa Taiwan uliuliza watu kama wanafikiri vita na China vitatokea. Takriban asilimia 64 ya watu wa Taiwan walijibu hapana. Wakati huo huo, utafiti mwingine ulionyesha kuwa watu wengi wa Taiwan wanajiona tofauti na watu wa China. Uchunguzi uliofanywa na chuo kikuu cha Chengchi uligundua kwamba utambulisho wa Taiwan miongoni mwa watu nchini Taiwan umeongezeka ikilinganishwa na mwaka 1990. Mwelekeo wa watu kujiona kama Wachina au wa Taiwan na Wachina umepungua sana. Taiwan. Je, Marekani na China zinaelekea kwenye vita kuhusu kisiwa hicho? Wiki chache baada ya rais wa Marekani kuionya China kuhusu Taiwan, Beijing imetoa karipio lake kali bado, ikisema itakandamiza kwa uthabiti jaribio lolote la uhuru wa Taiwan. Siku ya Jumapili, waziri wa ulinzi wa China Jenerali Wei Fenghe kimsingi aliishutumu Marekani kwa kuunga mkono uhuru wa kisiwa hicho, akisema inakiuka ahadi yake kwa Taiwan na kuingilia masuala ya China. Naomba niweke wazi hii, ikiwa kuna mtu atathubutu kuitenga Taiwan kutoka China, hatutasita kupigana. Tutapigana kwa gharama yoyote na tutapigana hadi mwisho. Hili ni chaguo pekee kwa China, alisema katika mazungumzo ya Shangri-La, mkutano wa kilele wa usalama wa Asia uliofanyika Singapore. Maoni yake yanafuatia ujumbe wa hivi majuzi wa rais wa Marekani Joe Biden kwa China kwamba ilikuwa ikicheza hatari kwa kurusha ndege zake za kivita karibu na Taiwan. Aliapa kukilinda kisiwa hicho kijeshi iwapo kitashambuliwa. Taiwan, ambayo inajiona kuwa taifa huru, imedaiwa kwa muda mrefu na Uchina, lakini Taiwan pia inaihesabu Marekani kama mshirika wake mkubwa, na Washington ina sheria inayoitaka kusaidia kisiwa hicho kujilinda. China inaweza hata kuongeza vita vyake vya ukanda wa kijivu ambavyo vimeundwa kuchosha nguvu za jeshi la Taiwan na uvumilivu, kama vile kutuma ndege zaidi za kivita au kampeni za kutoa habari za kupotosha, alisema Dr. Yan Chong, mtaalamu wa China katika chuo kikuu cha kitaifa cha Singapore. Taiwan hapo awali iliishutumu China kwa kuendesha kampeni za kupotosha habari kabla ya uchaguzi wa kisiwa hicho, na kisiwa hicho kitakuwa na chaguzi muhimu za mitaa mwishoni mwa mwaka. Kwa Marekani na China angalau hakuna nia ya kisiasa ya kubadilisha misimamo yao kwa sasa, hasa kwa matukio muhimu katika upeo wa macho: uchaguzi wa katikati ya muhula wa Marekani mwezi Novemba na kongamano la 20 la chama cha kikomunisti cha China katika nusu ya pili ya mwaka, ambapo Rais Xi Jinping anatarajiwa kuimarisha zaidi mamlaka. Upande mzuri ni kwamba hakuna upande ambao uko tayari kuongeza mgogoro, alisema Dr. Chong. Lakini kutopanda haimaanishi kuwa watapata nafasi nzuri zaidi. Kwa hiyo wote wamekwama katika nafasi hiyo kwa muda. Mwisho. Imeandaliwa na Isaya Benson Mwakilembe. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram kama Rich Voice Official. Asante.